Wakati jitihada zikiendelea kuhimizwa kwa ajili ya kustawisha sekta ya misitu ya kupandwa ambayo kitovu chake ni katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, yapo maeneo yanaonekana kukwamisha mafanikio ya kufikia uzalishaji wenye tija kwa maslahi mapana ya ukuzaji wa uchumi. Kwa kuliona hilo, watendaji wa sekta ya misitu, wazalishaji wa mbegu, wapandaji na wenye viwanda vya kuchakata mazao ya misitu wakiongozwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangala wamekutana kwa ajili ya kujadili namna ya kuboresha sekta hiyo.
Inavunwa miti michanga, na swala hili liko kwenye wizara. Maana yake ni nini? Watu wanabaka miti haijafikisha umri.
Kufanya utafiti ambao utasababisha viwanda hivi vinavyoingia viweze kuzalisha bidhaa bora ambazo zitashindana na bidhaa nyingine zinazotoka nje ya nchi.
Jambo mojawapo linaonekana kuwa ni kikwazo katika ustawi wa sekta ya misitu ni mfumo wa mikataba ya kupata mgao wa malighafi hususani katika mashamba ya serikali, ambao kwa sasa inamlazimisha mwekezaji kufanya maombi na ulipaji wa gharama za usajili kila mwaka, jambo linalotajwa kuzuia kuwepo na wawekezaji wa kudumu. Na hali hiyo imemlazimu Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangala kutoa siku 7 kwa wakala wa huduma za misitu hapa nchini kuandaa mapendekezo yatakayosaidia kuondoa changamoto ya mikataba na kuhakikishia wawekezaji mazingira ya uhakika.
Hili ni jambo ambalo nalitolea maelekezo hapa. TFS ndani ya siku 7 mniletee mapendekezo ya kina ni kwa namna gani tutaweza kuwahakikishia wadau wetu ambao ni wawekezaji kwenye viwanda, kwa sababu tuna uwezo wa kuwatambua. Kwa hivyo sasa tunawezaje kuweka utaratibu ambao utawahakikishia malighafi kila mwaka walau kwa kipindi kisichopungua miaka 5.
Pamoja na hayo, wakala wa huduma za misitu hapa nchini wametakiwa kufanya uchambuzi ili kubaini gharama za kuzalisha baadhi ya bidhaa zitokanazo na misitu ili kujua gharama za uzalishaji wa ndani ukilinganisha na uzalishaji wa nje ili kuboresha mazingira ya kutumia bidhaa za ndani. Emmanuel Kalemba, Azam News, Iringa.